Kwa hiyo usiku ule ukapita hivyo hivyo kwa mang'amng'amu mpaka asubuhi, hatujui hatima yetu nini, hatujui nini kinaendelea. Toka meli imekuja, toka ile helikopta imekuja jana mpaka leo hamna chochote kinachoendelea, hatuna dalili ya meli nyingine au chochote kile. Basi kwa hiyo sasa tukasema hapa hamna la kufanya, basi tumekaa kiunyonge unyonge, tunazunguka zunguka. Sasa kuna mtu kumbe akawa ameenda juu kule kwenye ile sehemu ya ku control kule kwa kapteni, kati anaangalia angalia, kumbe ghafla akawa amechukua darubini, wana darubini zile za Somali, kuangalia angalia kwenye darubini akaona meli bonge. Unajua meli kama ikiwa kubwa inakuwa ina kama sijui nisemaje, yani ikiwa mbali unajua ile meli ndogo, ile meli kubwa, ikiwa mbali kabisa unajua. Basi kwa hiyo kutoka mbali kabisa akaona bonge la meli ya kijeshi inakuja. Basi akaja na kaka, jamani, meli inakuja, meli inakuja, meli inakuja kutuokoa, meli ya kijeshi inakuja. Hatujui kama ni ndio meli kweli inakuja kutuokoa au meli tunajipitia au vipi, lakini you guys, you have no idea. Yani tulichanganyikiwa, yani yes, yes, meli ya kijeshi, bonge la meli inakuja, lakini you guys, you don't know how much I'm happy. Yani kama najiona kama ndo ile moment imerudi yani. Mungu asante Mungu. You don't know guys, I'm so happy. Yani kama ndo leo inaokolewa tena. I know. Meli inakuja, bonge la meli, lakini na furaha, lakini sijui kama ndo meli inakuja tuokoe au vipi. Tukachukua wote tukapanda juu. Kwanza kabla ya kupanda juu, ile meli ikawa inazidi kuja, inakuja kwa spidi. Kumbukeni toka tulivyoambiwa meli inakuja kuokoa ilikuwa jana mpaka hii leo. Hatujui sasa kama ndo hiyo au vipi, au hiyo inajipitia tu sababu ya kijeshi. Basi hiyo meli ikaja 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 ikaja, ilikuwa big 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 ship. Ikaja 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 ikafikia sehemu hivi ikasimama. Yani sasa kama ni movie guys, hiyo ndo movie. Yani kama ni movie, hiyo ndo movie yenyewe. Sasa hapo ndo kwenye movie, kwenye kuokolewa. Kwa sababu mimi nilijua watakavyotuokoa watakuja tu bam, watasogea kwetu, watafunga kamba au wataweka daraja, I don't know, watatuvusha sisi kwenye meli nyingine, tunaondoka. Hivyo ndo nilikuwa najua. Kumbe sio kabisa. Sasa hapo angalieni jinsi kilichotokea. Ile meli ya kijeshi ikaja ikakaa, ikafika ikakaa sehemu, ikakaa karibia lisali moja. Sisi tupo tunakwambia hatufanyi kitu, hatuli, hatufanyi, tuko busy tuna meli tunaangalia nini kinaendelea. Je, ni ya kwetu au vipi? Ile meli ikakaa pale kama lisali moja inaangalia. Baada ya hapo kufika kama lisali moja, viboti viwili vikashuka vya kijeshi. Kama kawaida Wasomali wakitaka kuteka meli wanashusha viboti vyao viwili, kimoja kinaenda huku, kimoja kina time ya huku. Ile meli ya kijeshi nayo ikashusha viboti vyake hivyo viwili, speedboat. Vikashuka vile viboti vikaanza kukimbia sasa kuja kwetu sasa viwili. Sasa angalieni vilivyokuwa vinakuja, haviji eti bam hii meli afu je 9. Vinakuja yani vimeshuka, hii ndo meli. Vimeshuka, kimoja kimeshukia huku, kimoja huku. Vinaenda hivi. Saka saka hivi namba 8 vinaenda saka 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 saka, vikaja karibia mpaka na usawa wa meli yetu, havikukaribia usawa, vikaenda vikazunguka meli yetu saka. Yani kama hizi boti za kuteka meli za Wasomali ndo na wenyewe, kumbe walikuwa wanafanya, walikuwa wanaikagua. E bwana, kumbe walikuwa wanakagua muda huo kama kuna silaha mle au hamna. Ndugu zangu, wanaenda hivyo uko mbali kabisa huko. Yani sio kama wetu wanakuja hiyo wanafanya hivi karibu na sisi, ha?
Mbali, yani boti yetu ndo hii kamera, wao wanapita mbali kiasi kwamba hatuwezi hata tukaona mle ndani wale watu wa mle ndani. Basi wanazunguka boti yetu, wakazunguka, wanazunguka wanazunguka wanazunguka, wanazidi kusogea karibu, wanazunguka wanazunguka, sisi tunaangalia, tunazunguka wanazunguka wanazunguka na kukaribia sasa, wa karibu sasa kuangalia, mama yangu wajeda. Boti moja ilikuwa na kapteni wetu yuko mbele. Captain is back. Yeah! Captain is back. Kapteni yuko mbele amesimama hapa, alafu pembeni yake kuna wanajeshi, kuna gobole haswa, yani yuko standby, yani kwa attack. Upande wa kulia pia mwingine kaeka hivi, pembeni huko yani wamejaa, yani kiboti kidogo kimejaa wale wanajeshi wote wako standby kwa attack. Na kile cha pili hivyo hivyo. Aya, wanazunguka na kapteni. Si tulivyomuona kapteni akasema akawasema, akaonaongea wote pandeni juu, wote pandeni juu, wote pandeni juu. Hivi tulipanda juu, nine tukapanda juu. Akasema wote nendeni mbele, twende mbele ya meli, ile meli, sio niseme mbele, sio niseme nyuma, I don't know, lakini chini, wote shukeni chini, nendeni mbele. Akawa anaongea wote tu mshike chini mwende mbele, yani wote tukae sehemu moja, wote Wasomali na sisi wa kawaida. Captain hapo acheki hapo, kashavaa na Yesu la kijeshi. Basi wanajeshi waongee kitu, anaongea kapteni tu basi. Ile meli na huku inazunguka, hajasimama anaongea, huku anazunguka anakontrol, nakwambia wanajeshi, nakwambia wana vitu, yani vitu you guys kama movie, yani hiyo ndio, yani sikujua kama tutakombolewa kwa staili hiyo. Nilijua tu watakuja tutabebwa kama kimalkia, poleni kwa matatizo jamani. Basi kwa hiyo wakaja wakazunguka zunguka, wanazunguka wanazunguka hivyo hivyo. Captain anatupa maelekezo, wote hands up, wote hands up, hands up, hands up. Tulivyofika pale mbele wote hands up. Hata picha za satellite zilizopigwa zilikuwa zinatuonyesha wote tuko hands up hivi. Umeona? Wote hands up. Hey, mimi nikashangaa hands up tena. Yaani vitu vinatokea kila kinachotokea siamini. Wote nakwambia hands up hii tumeweka hands up karibia sijui lisaa moja masaa mawili kati zoezi la kuokolewa linafanyika. Tukaweka hands up ili wajue kama hatuna silaha. Tukaweka hands up. Haya, hands up, hands up wote kumbe tukaweka weka tukaweka. Tushafika pale mbele wote. Wakazunguka, wanazunguka, wanakagua, wanakagua, wanaangalia kule nyuma kama hamna mtu. Huku wapo wanajeshi wako sile, wewe nakwambia mimi tumbo langu hapo linatetemeka, wale wanajeshi wako na vyombo. Yaani wewe ukifanya si yako pia. Kwa sababu hawajui wao mbaya nani, mwema nani. Maana tumejichanganya na Wasomali. Basi baada ya kusema hands up, haya all Somali front, Wasomali wote mbele, wasogee mbele peke yao. Aya, Wasomali huku bado hawajatulia, bado meli inazunguka, nakwambia wanajeshi, nakwambia we acha, acheni. Basi Wasomali kweli wakasogea mbele. Baada ya kusogea mbele, kile kiboti kimoja kikaondoka spidi inarudi kwenye ile meli kubwa sasa. Na meli kubwa unaiona iko mbali kama dakika, yani kama si dakika 30 sijui, mbali kabisa, imeenda imepaki kule ya kijeshi. Basi huku tukabakia kile kiboti kimoja na chenye Wasomali, chenye wanajeshi na kapteni wetu. Hivi kinazunguka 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 hivyo kinazunguka kinazidi kukagua. Wale wakaenda, naona ndio wakaambia wenzao kwamba tayari tusha settle kila kitu tumeka sawa. Aya, joini sasa. Ile meli kubwa sasa ndio inakuja sasa. Meli kubwa, yani meli kubwa, yani haikuchukua hata dakika 10. Yani ile ni ishakuja mpaka pale. Imefika ikaja mpaka kule nyuma kabisa. Tayari kumbuka Wasomali washatengwa mbele peke yao na sisi na ni peke yetu. Sasa hapo ndugu yangu ndo kuokolewa ndo hapo sasa tunaokolewa. Kumbukeni mpaka muda wote bado tuko hands up wote, si wanawake si wanaume si nani. Baadaye tena kapteni akasema oda ya mwisho, wanawake mbele, wanawake peke yao pia, wanaume peke yao. Haya, tukakaa wanawake Tukasogea peke yetu, wanaume wakasogea peke yao. Haya, bado hawajaingia hapo kwenye meli, bado hawajaingia kwenye meli yetu. Basi baada ya hapo captain ndo akasogea sasa na ile kiboti chao na wanajeshi wakasogea, wanajeshi nakwambia sura hizo basi wakasogea pale, wakakunja ile, wakaungana sasa na meli yetu, wakaingia kwenye meli yetu. Kapteni akaambiwa simama hapa, wanajeshi nao wakaingia, wanajeshi nakwambia wameingia, nye, yani tumbo nahisi linaniuma, maana wameingia mle ndani, lakini bado wametuwekea magobole hivi wote, si tu Wasomali peke yao au nani, wameingia kama wametuambushi hivi sasa, kwa sababu si wametugawa Wasomali, wanawake, wanaume. Kwa hiyo wakatuzunguka sasa na kile kiboti kingine, kumbukeni washaingia na ile meli kubwa, kumbukeni ishafika hapo, ni bonge la meli la kijeshi lishafika sasa. Wakaingia sasa wanajeshi kibao, nakwambia wakazunguka hivi, wameingia bado na sisi pia, lakini tumewekewa mabastola. Kaambiwa captain, unatakiwa uidentify watu wako tu, maharamia wote wanabaki humu. Captain identify your people, lakini tunaanza na wanawake. Kwa captain ndo aanze kusema huyu wangu, huyu wangu, huyu wangu. Basi haya, ile meli ikasogezwa karibu, basi ikasogezwa karibu, katikati kuna kiboti, alafu yani hii meli yetu kadogo, katikati hapa ndo kuna kiboti cha wanajeshi na wanajeshi wengine, alafu hapa ndo kuna ile meli kubwa. Ile meli kubwa haikwenda kufanya hivyo sababu meli zina kawaida ukizi ndogo na kubwa ukiziwa unazisogeza kwa sababu ya maji na mvutano, huwa zina tabia ya kufanya, unaweza ukasababisha hata ajali hivi, zina tabia za kupigana. Kwa hiyo kile kiboti kidogo anakuja wakakiweka hapa, kwa sisi tunavuka hapa afu tunaenda kule, ndio inavyokuwaga. Najua mambo maji, mambo mengi sana, lakini maji ni kitu hatari sana. Naelewa sasa mambo mengi ya maji, maji ni mazuri lakini ni dangerous ever ever. Basi kwa hiyo ile baada ya kuunganishwa tukachukuliwa sasa, tukaanza wanawake, bado tuko mikono juu, tunachukuliwa mpaka wewe ingia kwenye boti hapo chini, ndio sasa unashusha mikono ili uweze kushika. Yani hapo unatetemeka, uamini, si niwaambie nini ndugu zangu, yani unatetemeka ile mbaya. Kumbukeni mpaka dakika hiyo yule kijana ni aliyokuwa anataka kuniingizia mzigo wake wa madawa kwenye begi langu la nguo ili mimi nimbebee, hapo ameshindwa mpaka dakika hiyo. Kwanza hakunipa kusema labda niingie kwenye begi langu nimwekee, hakunipa wala sikupokea wala sikuwa na interest ya kupokea, na lengo lake ilikuwa adanganye kama ni nguo alafu anipe. Hakupata hata hiyo chance, kwa sababu kama mlivyoona jinsi tulivyookolewa. Alafu wakati unaokolewa hukuambiwa beba begi, sio beba nini, hamna, ni wewe kama ulivyo na nguo zako, yani hivyo tu ulivyo, hands up hivyo. Mabegi makorokocho yote yamebaki huko huko ndani, haijulikani nani ya nani, haijulikani, kila kitu kimeachwa ndani. Basi haya, kwa hiyo baada ya hapo sasa huyu sisi wanawake tukaanza kuingia, tunaingizwa kwenye kile kiboti. Yani mimi siamini, kwanza natetemeka kiboti, naogopa ni kiduchu, unaingizwa mle afu ndo baada ya kuingizwa watu watatu tukasogezwa kwenye boti kubwa, tukaingizwa kwenye meli sasa, ile big ship mle, tukapokelewa, kupokelewa. God, oh my God. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, umenitoa mbali sana. Basi tunapokelewa mle na wa Madagascar, wanajeshi walikuwepo mle, wanatupa mifuko ya lailoni. Unajua kama kuna kitu chochote mtu amekaa sana baharini au kitu chochote ambacho unaweza kumsaidia mtu aliyekaa sana baharini, cha kwanza ni mfuko wa lailoni, kumfunika na mfuko wa lailoni, sio kumpa alalia fani na kumfunika, kwa sababu ile baridi sijui ndio inasaidia au sielewi. Ila tukapewa ile mifuko ya lailoni, tukapelekwa nje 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 tu, tukapelekwa pale nje, tukaanza kuwekewa kwanza drip za maji, kwa sababu wanajua kabisa kichwa kwanza tuna ukosefu wa maji. Kama nilivyowaambia, maji yetu tukapewa kikombe tu, nusu kikombe kwa siku basi. Kwa hiyo tukawekewa madripu ya maji, mimi yule mwana, wanawake wote tukatumekewa, tumelazwa pale. Kwa hiyo process kule ikaendelea ya kuokoa hivyo hivyo. Baada ya kumaliza sisi, wakaja wale wanaume nao hivyo hivyo, mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, wanachukuliwa, wakaanza kuingizwa kwenye meli yetu. Baada ya hapo wale wa Somali wakabakishwa mule mule.
Kilichofuata, yani hilo zoezi la kuokoa nilijua tu itachukua ta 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 ta, tunapokelewa kimalkia, oh poleni poleni, wapi? Yani ilikuwa ni kijeshi, yani acheni basi. Wale wakachwa mle mle, ile meli ikasogezwa, ile meli yetu ikasogezwa pale. Baada ya kusogezwa ikafungwa kamba kama wao walivyokuwa wanatufanya sisi, wakaachwa mle mle na wanajeshi wako wanawalinda. Ushajetari wako chini ya ulinzi wako hivi. Safari ikaanza mama kuelekea Madagascar, Madagascar. Yeah. Mungu huyu. Safari imeanza, tuko katika meli la kijeshi, yani you can't imagine. Tukaanza kupewa first aid, tukapewa vyakula na nini. Safari ikaanza kuelekea Madagascar, ni mbali kuliko tulivyotegemea. Sasa nini kimeendelea njiani baada ya kufika Madagascar na mambo mengine mengi, tukutane sehemu ijayo guys. Mimi sina mengi kwa leo, nawapenda sana. Hivyo ndivyo ukombozi wetu ulivyofanyika. Mungu ndio hivyo alivyotumia kutuokoa. Yaani haikuwa rahisi kwamba sijui atuokoe, hapana. Yaani Mungu ametuokoa kwa njia ya ajabu, hata sisi hatuwezi kuelewa. Mambo ya hands up, mambo ya nye. But huyo ndiyo Mungu, huyo ndiye Mungu aliye hai, huyo ndiye Mungu wa Elisha na Elia, huyo ndiye Mungu wa Ibrahim na Isaka, ndio huyo. Yeye tu ndiye anastahili sifa na heshima na utukufu, hakuna mwingine dunia hii. Yes guys, mimi sina la ziada, tukutane nafasi ijayo.